Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji, nikukaribishe tena siku ya leo. Tupo ndani ya chumba cha siri channel yetu ya YouTube. Tupo leo na somo linasema mwanamke, wajibu wa mwanamke Mkristo. Karibu tuwe pamoja kusikia ile neno leo, Yesu anasemaje na sisi juu ya sisi wanawake. Tumkaribishe Roho Mtakatifu. Karibu mtumishi, mkaribishe Roho Mtakatifu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi ambazo unaendelea kuziachilia kila itwapo leo kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa Baba unatupenda na sio kutupenda tu, unatuwazia mawazo yaliyo mema. Tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa watoto wako. Tuko chumba cha siri, channel yetu ya YouTube, tukiendelea kuachilia yale mambo na mafundisho ambayo Baba umetupa ili tuyaachilie yaweze kutusaidia, kutuvusha, kututoa hatua moja kwenda nyingine. Tunashuka tukiomba toba na rehema, tusamee pale ambapo Baba tumetembea wenyewe, tumeziacha njia zako, tumesimama wenyewe, tumeenda wenyewe, tumefanya wenyewe kwa namna za kibinadamu. Baba tusamee katika jina la Yesu, kwa kuwa ulisema tukiziungama dhambi, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamee wala utazikumbuka tena. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu umetupa, yeye ni mwalimu wetu, ni msaidizi wetu, ni mwombezi wetu na ni nguvu yetu katika kila hatua ya maisha yetu. Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi katika hili somo ambalo liko mbele yetu la wajibu wa mwanamke Mkristo. Baba, tunatamani kuona wamama au wanawake wote ulimwenguni tukitembea kwenye neema yako na tukiyaishi mapenzi yako, kwa sababu wanawake tumekuwa kiungo kikubwa sana katika familia. Tukilegea familia imelegea, lakini tukisimama familia imesimama. Baba, tutie nguvu, tuonekanie, tushindie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hatuwezi wenyewe, tunakuhitaji sana katika kila hatua za maisha yetu. Tumefanya kwa akili zetu, lakini tumekwama. Tumerudi kwako Baba, tunaomba usimame pamoja nasi. Anza pamoja nasi somo hili, ikupendeze Baba, umalize pamoja nasi, na tunatamani kuona watazamaji wakipokea jambo kubwa, na zaidi ya yote tulifanyie kazi kwa utukufu wa jina lako. Tunasi neema yako, tunasi nguvu yako, tunasi uwepo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Ni kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, kuna neno linasema mwanamke na utumishi na wajibu wa mwanamke Mkristo au mwanamke. Ninajua tunatazamwa na watu wengi, inawezekana wengine sio Wakristo, lakini wajibu wa mwanamke, wajibu wa mwanamke.
Kabisa.
Nikimwangalia mwanamke ninamuona katika upendeleo mkubwa sana. Mimi namuona Mungu alitupendelea sana wanawake, alitupendelea sana, ametupa mambo mengi na ametupa namna ya kuyaweza.
Na ametupa majukumu kweli kweli.
Yes. Kwa hiyo mwanamke ana wajibu mkubwa sana. Kabla hajaenda kwa baba, hajaenda kwa watoto, hajaenda kwa kanisa, hajaenda wapi. Mimi nataka huyu mwanamke leo aanze yeye kama yeye. Unajua huwezi kumhudumia yule kabla hujajianza Bwana asifiwe.
wewe mwenyewe. Amen.
Narudi kwenye andiko letu la ufunguzi. Linatuambiaje Irene? Iweni na wala
watendaji wa neno si wasikiaji tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, tulitende neno. Tukilisikia tutakuwa sawa, lakini tukilitenda tutakuwa sawa zaidi, si ndio?
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, ili andiko la wajibu wa mama Mkristo au mwanamke Mkristo au mwanamke, maandiko tunayapata toka kitabu cha Mithali 31.
Mithali 31. Mstari wa ngapi?
Tusome wa 10.
Na Mungu anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Swali tumeulizwa hapo.
Ndiyo.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha majirani.
Marijani.
Marijani.
Jani.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani somo letu leo Linatembea na Mithali 31:10 mpaka 31, lakini kwa ajili ya kukomboa wakati
Rudia tena kumsikiliza.
Mithali 31:10 hadi 31. Tumeomba mtumishi asome 10, lakini tunaendelea nazo hizi zote, utazikuta humo humo kuliko tuzisome alafu tuzirudie, utazikuta humo humo.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke Mkristo au mwanamke na utumishi na wajibu wa mwanamke, si ndio? Naeleweka vizuri? Sasa natamani kujua mtu akikwambia kitu wajibu, nini maana ya wajibu?
Wajibu ni ngoja jaribu kujibu swali.
Asante, karibu.
Wajibu ni kujua wajibu wako wa kazi, yani ufanye nini wewe mwanamke. Yani wajibu yani ni kazi, yani wewe mwanamke, kwa sababu sisi tumepewa kwanza. Ukiangalia hata kwenye maandiko pale kuanzia Mwanzo 2:18, Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanya nini?
Kufanana naye.
Kwanza ujue kwamba mimi ni msaidizi. Lakini ukajua bado katika usaidizi kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya wewe, wajibu wako ni kufanya nini katika eneo. Usipojua wajibu, Usipojua wajibu hutaweza kufanya huo wajibu au hutafanya hizo kazi.
Katika hilo eneo la usaidizi. Ndio. Sawa kabisa. Nikiongezea hapo mtumishi, wajibu ni mambo yanayompasa mtu kuyatenda. Kama ulivyotuambia wewe ni msaidizi, ina maana lazima ujue package yako na uitende sawa sawa.
Wajibu. Yes. Kabisa.
Usipunje eneo, usiibe eneo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mama Mkristo au mama wewe unayetutazama, una mambo ya kufanya.
Kabisa.
Una mambo Wajibu wako kwako wewe kwanza, kabla hatujaenda kwa baba, kwa mtoto, kwa taifa, kwa kanisa.
ya kufanya.
Tunaanza na wewe. Huyu mama anatakiwa awe msafi wa roho na mwili. Hebu nielezee huyu mama msafi wa roho na mwili anatakiwa aweje?
Karibu. Mimi nikuelezea wewe. Usafi wa rohoni. Naanza na usafi wa rohoni. Kwa sababu rohoni ndo kila kitu.
Ndio.
Usipokuwa msafi rohoni, sidhani kama katika hali ya mwili inaweza kuwa usafi wa kumpendeza, yani kupendeza unajua nini? Yani mimi nikivaa unafanya nimependeza, nafurahia ni kupendeza kwako. Lakini unaweza kaa haujawa msafi rohoni, ukapendeza tu mwilini, sidhani kupendeza kwako mwilini kama inaweza kuwa baraka kwa watu wengine. Kwa sababu unaweza kukuta umevaa umependeza, ndio yale tunazungumza kumbe umevaa uchi. Si umeelewa? Wewe ni mama mtu mzima, kumbe umesuka msuko wa kibinti au wa kidada. Lakini ukiwa wa rohoni utajitambua mimi ni mwanamke ni wa namna gani. Kumbe atakuwa ni msafi. Na usafi hakuna kitu kingine zaidi ya kuomba toba.
Amen.
Na kutambua ili hichi kitu sio kitu kizuri, lazima nikiache, nisikifanye. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu tu najua kuomba nitaomba rehema, kumbe unafanya vibaya, alafu baadaye tu nasema nitaomba Mungu atanisamehe.
Yani kama vile sasa Mungu umemfanya mjomba.
Hicho kitu hakiwezekaniki kabisa. Lakini ukiwa msafi, ina maana ndani yako unasoma neno na una hofu ya Mungu.
Amina.
Utatembea kwenye usafi wa kiroho.
Amina.
Na usafi wa mwilini pia lazima utakuwepo.
Utaapia kwa sababu rohoni kuko vizuri, ina maana kuna kufanya mpaka na nje kuko vizuri, si ndio?
Viko vizuri kabisa.
Mungu akubariki.
Amen.
Huyu mama msafi wa rohoni ni msafi wa mwilini. Natamani kujua mwilini usafi wake uwe wa namna gani. Hebu niambie mwilini, rohoni tayari umetupa, Mungu akubariki.
Amen.
Hebu niambie mwilini huyu mama usafi wake wa namna gani?
Mwilini kuna usafi wa kwako mwenyewe binafsi, kuna usafi wa nyumba, lakini kuna usafi pia upande wa mume wako. Kwa sababu baba akiwa mchafu, we mwanamke we ni mchafu, kwa sababu haiwezi kuangaliwa yeye, kwa sababu ndio maana anaitwa msaidizi.
Amina. Ndio maana tunarudi kwa tumesema hili andiko litatupeleka mbele. Wanasema mume ujulikane malangoni. Mimi ni mke mwema huyu. Mimi ni Mithali 31:23. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Umeongea hilo neno nikakutana na
Nayo andiko maneno.
Umesema lazima uwe msafi wa mwili wako, Uvae vizuri upendeze, si ndio? Eh? Ukasema lazima na mume awe safi, maanake si wewe umependeza mume yuko ovyo ovyo. Ukasema lazima na watoto wawe Lakini ukarudi nyumbani lazima na nyumba iwe Sio wewe uko smart, nyumba kikombe kiko kwenye kochi, kingine kiko juu ya meza, kingine kiko kwenye.
Wasafi. Safi.
Umeniambia kitu kizuri, nimekudondoshea andiko hapa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa hiyo huyu mama ni msafi wa rohoni, ni msafi wa mwilini. Kuna andiko liko kitabu, sikumbuki ni kitabu gani, lakini nasema Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe wasafi. Liko nikikumbuka nitakwambia.
Amen.
Hakutuitia uchafu, ametuitia usafi. Ina maana huu usafi aliotuitia Mungu ni wa rohoni na wa lazima vitembee Bwana asifiwe.
Mwilini pamoja. Amen.
Huyu mama awe muombaji, aweze kubeba wajibu aliopewa. Awe nini?
Muombaji.
Muombaji. Hebu niambie, mama muombaji anatakiwa aweje?
Mama muombaji, kwanza kabisa nitakuwa awe mtulivu kusikia sauti ya Mungu.
Mtulivu kusikia sauti ya Mungu. Okay.
Ukiwa unasikia sauti ya Mungu, Mungu anakuelekeza safari hii nitakuombeni. Kwa sababu tunaomba, yani jioni unaombea kitu gani, asubuhi, usiku ulivyoamka, Mungu amekupa taarifa ya kitu gani. Bila kumsikia Mungu kuwa na utulivu na kujikuta wewe ni muombaji lakini unaombea tu familia yako. Yaani unaishia tu eneo la karibu sana, yani ndio maana unaweza kukuta mtu kama wewe unakuta anaomba dakika 5 ni nyingi sana kwake.
Umejibu.
Unakuta kama vile maneno yameisha, hana kitu cha kuomba tena. Lakini ukiwa msikiaji kutii sauti ya Mungu, utapewa ujumbe sana wa maombi. Yaani lazima utabebeshwa bali ya kuomba. Utaombea huyo mtoto, utaombea. Unaweza kushangaa umepelekwa hospitali. Siku moja mimi nilikuwa niko na Mungu anasema yani muda wote mahali ulipo. Watu wao wanajua kwamba labda ni muda wa maombi tu ama labda ni muda ukiwa usingizini tu.
Yes. Ni special.
Mungu anazungumza na wewe muda yani kokote ulipo.
Naomba nikukatishie hapo hapo, samahani. Yaani sitaki kusahau. Kuna kijana mmoja alikuwa Mikumi, anafanya kazi kwenye kituo cha mafuta. Mume wake no, huyo dada yeye alikuwa anapika mama ntilie fulani, lakini mume wake anafanya kazi kituo cha mafuta.
Usije kujikuta umetaja hadi majina maana umetutajia hadi sehemu.
No, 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 haina shida, lakini sasa yani uliposema kuomba sio lazima uwe na eneo special uwe na nini, ndo nimekumbuka hicho nikasema nikiseme ili tusikisahau. Wakati anarudi nyumbani mume mtu sasa akakutana na upepo mchafu kama vile jini lilimvamia. Kwa hiyo
Kavamiwa katika ulimwengu wa roho tuseme, ikaletea na hali ya kujisikia vibaya mwilini.
ya mwilini moja kwa moja. Kwa hiyo yani alikwenda nalo mpaka nyumbani. Anafika pale nyumbani hakuweza kupafahamu nyumbani. Kwa hiyo akajikuta tayari amechotwa pale, akapelekwa kwenye kambi fulani ya uharibifu. Iko kule kule. Sasa taarifa zikazagaa, jamani, ni kaka ambaye alikuwa kituo cha mafuta anafahamika. Taarifa zikazagaa, jamani, fulani kapotea, fulani kapotea, fulani kapotea, nini kapotea, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa mama mmoja alikuwa bafuni anaoga, akasikia sauti, amejipaka povu mwili wote, akasikia sauti na Mungu inamwambia muombee fulani. Sasa akawa anajiuliza, sasa mpaka nimalize kuoga yani pale pale na mapovu yake
Na mapovu yako haijalishi unafanya nini, endelea kuachilia damu ya Yesu.
na mapovu yake.
Na mimi siku moja ilinitokea, nilikuwa nataka kumalizia pale ukanikatiza. Nilikuwa niko naoga. Japo nilikuwa navua, nilikuwa nataka nianze kuoga. Nikawa naonyeshwa kama kuna mwanamke namuona ni anajifungua, anashindwa kujifungua, akaanza kuhangaika muda mrefu. Sasa ndio ananiambia muombe. Lakini wapi ni nani sijui, lakini usitake kuchimbua ni wapi ni nani, utakuwa umechelewa.
Chui. Yeye ili mradi Mungu kashakwambia omba, omba.
Wewe achilia damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nikaanza kuomba, wewe mwanamke popote ulikofungwa, usijifungue basi kwa mamlaka ya jina la Yesu, jifungue kuanzia sasa.
Fungue.
Kwa hiyo unaweza kujikuta unapewa kazi. Ndio maana tunarudi tena kusema mwanamke mwombaji atakuwa uweje, ni utulivu kumsikia Mungu.
Uwe na utulivu.
Na ukiwa tayari kumsikia Mungu, Mungu anaendelea kukupa taarifa, atakupa kazi tu.
Amina.
Lakini kama uko tayari kufanya hizo kazi ambazo unapewa na Mungu, Roho Mtakatifu. Ni kama vile wewe umeenda labda mjini. Unamletea mtoto zawadi, unamletea andazi. Mtoto ili akupokelee vizuri, si atakula?
Yeah.
Ukajikuta ameweka labda kabatini pale. Kesho naenda tena namletea, unaweka pale. Kesho kumbe anawekaga tu. Kuja kuangalia vimeharibika. Kesho utamletea tena?
Never.
Huwezi kumletea.
Yeah.
Ndivyo ilivyo hata katika Mungu. Mungu anapopa kazi ya kufanya fanya. Usisubiri unakuwa kama yani ile kama alikuwa naota, sio ilikuwa ni kitu gani imenijia, unakuwa kama ni story, sio story, fanya kazi ambayo Mungu ametaka uifanye.
Amina. Kwa hiyo kuomba sio lazima uwe na muda maalum au na sehemu maalum, popote pale, ili mradi Bwana amesema.
Uko kwenye basi, uko kwenye gari unaendesha mwenyewe, uko wapi, achilia damu ya Yesu Kristo Sidhani kama Mungu amesema kwamba usiombe ukiwa katika eneo fulani.
kwa lile ambalo Mungu amekupa.
Sijui kama hilo andiko lipo.
Nafikiri alipo. Nafikiri alipo. Mungu akubariki.
Amen.
Huyu mama asome neno la Mungu ili apate nguvu na hekima ya kimungu kutenda kama Mungu alivyopenda. Asome neno la Mungu. Nataka kujua, wanawake leo tuna muda wa kusoma neno la Mungu? Tunao?
Tunaweza kaa tunao, lakini ni muda kidogo sana kiasi kwamba ukilisoma pia unaweza pia usilielewe.
Okay.
Kwa maana hiyo wengi pia unaweza kujikuta kwamba kwa wiki unaweza kujikuta amesoma labda siku moja au siku mbili tu. Lakini nilikuwa natamani sana iwe kama ndo chakula cha kila siku cha kiroho, ni kama vile tunavyoshibisha mwili.
cha kwetu cha kiroho cha kila siku.
Kwa hivyo vyote pia tushibishe na roho.
Yes.
Mungu atusaidie sana katika eneo hili.
Hivi Irene, tukatengeneza mpango mkakati kwamba ninavyohudumia mwili na roho hivyo hivyo, tunaweza?
Hatuwezi.
Hatuwezi, lakini hata kujaribu.
Kwa sababu ukisema habari ya kuhudumia mwili, kwanza ukiamka asubuhi lazima uoge, unywe chai, si ufanye nini? Yaani unauandaa mwili, unajua mwili huu, yani unajishughulisha nao, yani umekuweka busy kweli kweli, lakini maandiko na yenyewe ni kwa tunasoma kwa ubize, wewe kama tunavyohudumia mwili, hakika ingekuwa hatuko hapa tulipo.
Sasa ndo natamani yani tupate kitu hapo kwamba tunavyohudumia mwili hatuwezi hata kusogea kidogo tukaihudumia roho kihivyo kidogo tu, hata kama sio sana.
Tuko mbali sana.
Umeamka umeoga, si ndio? Lakini kabla ya kufanya chochote tayari umekula kiroho. Tunaweza?
Tunaweza ukiamua.
Ukiamua.
Lakini usipoamua Huwezi.
huwezi. Kwa hiyo kumbe ni uamuzi binafsi, Ni nguvu binafsi.
Kabisa.
Kumbe tunaweza basi.
Tunaweza.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna andiko linatoka Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ina maana ili neno la Mungu likikaa ndani yetu, tutafundishana, tutaonyana, tutarekebishana, tutasahihishana, si ndio? Ina maana huyu mama Mkristo lazima awe na neno. Lazima awe na nini?
Na neno.
Na ninatamani kuona neno la Mungu likijaa kwetu wa mama sisi. Tukiwa na neno hatutakuwa tena wabishi, kwa sababu hili neno tumeambiwa mkionyana, si ndio? Kama hili nimekuja kukuonya, utakuwa na ubishi? Huwezi kuwa na ubishi, kwa sababu tayari unaniona Mama Mwakembe, neno linafanya nini? Linaniongoza, si ndio? Nitakuona hili neno linakuongoza, ina maana umekuja fulani, hiki hapana, tayari nitakuwa niko kwenye laini, si ndio? Ina maana hapa tunachotakiwa kukifanya, tuombe neema ya neno la Mungu kujaa sana ndani yetu. Tuliombe sana, na tunapoomba tusiombe kwa ubinafsi, tuombe kwa dunia nzima. Neno la Mungu lijae kwenye mioyo ya watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Nimezungumza kwenye habari ya kueneza neno kwa njia ya uimbaji, lakini ukiangalia sasa hivi uimbaji, mimi nazungumzia kwenye mavazi kwa waimbaji. Kuna mahali unaweza kukuta umebeba wimbo mzuri ambao kumtia moyo yule mgonjwa, kumtia moyo yule ambao anajiona kama vile sasa mimi Mungu lamkini amenisahau, lakini unamtia moyo hata yule kijana ambaye lamkini amechelewa kuoa, kuna mahali amekata tamaa, anahisi kama anataka kukataliwa. Lakini sasa we mwenyewe unayeimba wewe wimbo, muonekano wako mbona unakatisha tamaa?
Sio.
Unakuta mtu amevaa kinguo mpaka magoti yanaonekana huku, amevaa nguo hapo amesimama, amevaa nguo magoti yanaonekana.
Hakika
Akikaa yuko uchi. Lakini unaweza kujikuta sasa hivi uimbaji wa watu wanaimba wamevaa suruali zimewabana mpaka kiasi kwamba nilikuwa nimeona siku gani wanaimba mpaka suruali hizi za kutoboka huku. Ni sahihi kweli?
Alafu mpaka samahani, si neno zuri, lakini mpaka mstari wa chupi ulikopita unaonekana. Sio kitu kizuri.
Mimi naweza kusema kwamba mabinti kuvaa suruali katika eneo la kuimba mimi naona haijakaa vizuri.
Si haijakaa vizuri. Sio kitu. Alafu
Vae tu magauni, sketi, kama una mambo yako baadaye labda uvae tu kwa sababu Lakini kumwimbia Mungu umevaa suruali, mimi sina, huwa hainipendezi na inaniumiza moyo.
vaa tu huko kwingine. Hivi ile andiko liko Kumbukumbu 5 sijui ngapi linaongelea habari ya mwanamke kutovaa mavazi ya mwanaume. Huwa tunalielewaje?
Hawalifuatilii, ndio maana wanavaa mavazi ya kiume. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi sasa, yani hata mwanamke anayevaa suruali hachagui tena, yani iwe ya mwanaume ya kiume sawa, iwe ya kike sawa, atavaa tu. Lakini sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Ukiamua kumtumikia Mungu kuanzia rohoni na mwilini, basi
Narudi kwako kwamba utulivu. Ina maana ukiwa na utulivu Mungu anaweza akasema na wewe kwa habari ya mavazi.
Ishanitokeaga mimi kabisa. Kwa hiyo nikasema kweli Mungu anazungumza, lakini mimi sikujijua. Ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo ehe. Kwa hiyo unaona kabisa kuugua Roho Mtakatifu, kuna mtu ambaye ameugua moyo wake. Kwa vyote lazima Mungu amekusemesha. Naweza kwambia hao wanayevaaga hivyo, kwani Roho Mtakatifu hawasemeshi?
Na mimi
Au utulivu wa kumsikia Mungu hamna?
Na mimi hili nilinitokea. Tena Mungu alisema na mimi sijui niseme kwa kiboko. Yaani kama vile fimbo zilipita. Ilinitokea hii mavazi. Kwa hiyo nikafika mahali nikanyosha mikono juu kwamba sasa kwa sababu Mungu ni top. Sasa mimi ni nani panzi? Kwa nini nisifike mahali nika muelewa?
Kaacha kile ambacho Mungu anagua nacho.
Nikuombe kitu kimoja, huyu mama huyu Mkristo au huyu mama huyu anayetusikiliza hata kama sio Mkristo, aongeze elimu na ufahamu wake kwa njia ya kuhudhuria semina, kusoma vitabu na kwenda masomoni. Tumeambiwa tumkamate sana elimu, kwa sababu elimu ndo uzima wetu. Hebu nataka kujua huyu mama Mkristo ana muda kweli wa kuperuzi, wa kusoma vitabu, wa kufanya anao? Huyu mama mwanamke huyu wa leo anao?
Inategemea sasa ni vitabu gani. Kama ni vitabu vya dunia watu wanasoma sana, lakini kitabu kinachohusu habari ya story ya Mungu au muongozo wako kama mwanamke kwenye habari ya Biblia, watu hawasomi sana ya maandiko.
Nikukatishe, hii elimu unayotakiwa kuiongeza ikutengenezee ufahamu wako vizuri. Hivi vitabu sio vitabu vya kidunia sana, ina maana ni vitabu
ambayo kama wewe sasa Beatrice ukasikia ndani yako andika kitabu kwa ajili ya kumfundisha mwanamke huyu au baba huyu. Kwa hiyo sasa utakiandika kile kitabu kimejaa neno la Mungu. Ina maana cha huku kwenye Biblia unakuta umekiweka Ehe, kwa hiyo sasa ina maana kwamba unaposoma hapa, ina maana yule mtu anakuwa kama anasoma neno la Mungu ambalo kwamba atalazimika tu kufunua Biblia kwa sababu utamwekea mstari pale.
kwenye kitabu.
Kwa hiyo naye atalazimika kufunua Biblia, yeye atautafuta kweli mstari unasemaje, ni kweli unasema vile kama alivyoniambia hapa kwenye kitabu chake.
Atautafuta.
Kwa hiyo sasa utulivu wa namna hiyo kusoma sidhani.
Sasa
Ndio maana Mungu anajitahidi sana kutumia watumishi wake, kama ni CD zipo, vitabu vipo, yani live kwenye TV au kwenye YouTube kama hivi tunapo, lakini bado watu wasikii. Sasa sijui tufanye nini ili mtu aweze kusikia kulitenda neno la Mungu. Bado tunarudi tena kwenye utendaji hapa.
Ya, mimi ngoja yani sio kukuchekesha, nikuhuzunishe tu. Nilienda Kenya mwaka juzi nilienda Kenya. Sasa alikuja mchungaji toka Nairobi kwenye session moja alitufundisha somo. Akawa na CD zake, akanipenda tu, akaniambia Beatrice, naomba nilimuuliza swali. Nikadada tu kadogo dogo tu, ile nikiwa mwembamba naweza nikakufananisha na kenyewe, hata sura zenu kama zinaendana. Lakini sasa wewe umekuwa bonge. Akaniambia umeniuliza swali zuri, naomba nikupe CD. Nikamwambia asante. Akanipa CD yake, nikaja nayo Irene. Jamani, Mungu atusaidie.
Kabisa.
Kwanza nilivyoteremka mizigo sijui ilipata changamoto, viliibiwa vitu, lakini Mungu alivyo mwaminifu vitu vyangu vyote vilirudi, isipokuwa hela tu ndo zilizopotea. Kwa hiyo nilimwambia Mungu, naomba kilicho cha thamani kisiondoke. Ina maana niligundua kwamba hela sio ya thamani. Kwa hiyo Mkutano, mimi ni katibu wa ile huduma, kwa hiyo mkutano ule nilikuwa nimeubeba mimi, ina maana narudi Tanzania kwa ajili ya kuuweka vizuri kila kitu.
Package yote.
CD ile ilipatikana, lakini Irene, yani umeongea neno hapo, ndio maana nimeongea kitu. Mungu atusaidie na atupe namna ya kuweza haya mambo kuyafanyia kazi.
Amina.
Nimekaa kama miaka 2 ile CD nilikuwa sijaisikiliza.
Umeiweka.
Nimeiweka.
Ukaona unaweza kukuta kitu kizuri kipo kimepita cho.
Yaani umeongea neno nimejikuta nakuja kuisikiliza, ni kitu kizuri ambacho mpaka nikajuta kwa nini.
Umechelewa.
Kwa hiyo sijui tunakuwa tumetekwa wapi, tumekamatwa wapi.
Lakini pia ndio maana Mungu anasema tuombe. Anasema pia tuwe na bidii. Kwa sababu bidii isipokuwepo hatuwezi kuomba. Yaani bidii lazima iwepo.
Ni kweli.
Sababu na shetani pia yupo. Anakufanya uwe busy kweli kweli, usitafute uso wa Mungu. Anakufanya uwe busy kweli. Yaani ukitaka kuja kutaka kuomba anakuambia umechoka. Sasa unasikia kabisa umechoka.
Analeta sababu.
Si ulale kwanza. Ndio umeshapita. Mwili huu ukishaulaza. Yaani ndio ukishapita hivyo. Unakuja kuamka asubuhi, yaani nilisema nitaamka baadaye naomba.
Mbona
Umeshaanzisha vitu vingine. Kwa hiyo siku zinaenda, muda unaenda. Sasa kama muda wa kusema Baba nakushukuru, asante kwa mida. Yaani ndani ya dakika 5 hizi kama huwezi kuomba, utapata wapi zile dakika 5 za kushika kitabu kwa kitafuta kwa kifunua?
Oh, huwezi.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo inahitaji neema ya Mungu, bidii lazima tujue. Tusipokuwa na bidii hakika tunapitwa na kitu kizuri sana kwenye maandiko ya Mungu. Unaweza kujikuta unafanya kitu unasema, "He, huyu si anafanya kitu cha ajabu huyu naye. Huyu si ni mtumishi huyu, huyu si mke wa mchungaji, huyu si nani huyu? Huyu si mama ambaye tunamtegemea kanisani, anafanya kitu gani?" Shetani anakuvaa kwa sababu muda ule bidii ile umeiacha, yaani bidii haipo. Lakini kaamka ndani ya nusu saa, dakika 10 ukamsikiliza Mungu usiku ule, unasikia kabisa Mungu atakusemesha jambo. Amina.
Mungu atusaidie Irene.
Amen.
Mambo ya huyu mama ni mengi, ni mengi sana. Tumejaribu kunyofoa tu machache. Tumenyofoa machache na huku kunajieleza kwenye hii Mithali 31:10 mpaka 31. Kunajieleza vizuri. Leo tumenyofoa machache, tunavyoendelea kwenda tunaweza tukayaongeza zaidi ili wamama tujue wapi tumekwama na tunatokaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Basi leo tuishie hapa. Tuende mbele za Mungu, tumuombe Mungu atukumbushe sisi wanawake wajibu wetu.
Wajibu wetu.
Lakini pia atusaidie, atupe nguvu, yani bidii, yani Yes, yani tupate, yani tuwe na bidii kufanya kile ambacho anakuwa kufanya.
tuweze kuishi.
Usiwe na roho ya kukatisha tamaa. Na ukiomba Mungu atakusaidia na hiyo roho ya uvivu. Unajua saa ingine roho ya uvivu inakukamata. Kutokusoma neno, kutokusali, kutokufanya ule wajibu ambao unatakiwa kufanya. Hiyo ni roho ya uvivu imekukamata kuanzia kwenye eneo la maombi, kuanzia kwenye eneo la kusoma neno, kwenye eneo la usafi, kwenye malango yako, kwenye eneo la usafi wewe mwenyewe binafsi, kwenye usafi upande wa mume wako, unakuta ni roho ya uvivu imekukamata kila mahali. Sasa mwisho wa siku unaweza kujikuta unaelekea wapi? Mwisho wa siku unajikuta hata kizazi chako nakizalisha kinafanana na wewe kwa sababu roho ya uvivu imeingia inafanya kazi ndani yako.
Ni kweli. Ni kweli. Maana roho ya uvivu ikiingia imeharibu mambo yote.
Inaharibu mambo yote.
Mimi natamani hilo neno bidii niliongezee kitu. Sasa sijui kitakaa sawa. Tuwe na wivu. Hivi nikisema wivu, wivu wa, yani wivu wa kiroho, Vyote yani viende pamoja, yani wivu wa rohoni ina maana tumtamani sana Mungu.
Wivu wa rohoni au wivu wa mwilini?
Tumtake sana Mungu. Yani tuwe na wivu wa kuona vya kimungu vina au hebu niongezee kitu hapo. Inawezekana mimi nimekosa maneno. Tuwe na wivu, yani natamani wivu wa Mungu uwe mkubwa.
Nataka nimuongezee mtazamaji hichi ambacho tumeongelea cha mwisho hapa, neno la uvivu, neno la wivu sijui. Nasema kwenye Mithali 6 mstari ule wa 9. Neno la Mungu anasema hivi, ewe mvivu utalala hata lini? Swali tumeuliza. Utaondoka lini katika usingizi wako? Swali hapo tunaendelea kuuliza. Sasa hili ni swali la wewe mwenyewe ujiulize tu swali kama Mungu alivyotuuliza swali. Mimi kweli talala mpaka sio usingizi yamkini wa mwilini, usingizi wa rohoni, kutokusali, kutokusoma neno, kutokufanya wajibu wako ambao unatakiwa kufanya. Yaani ni utajiachilia hivyo mpaka lini?
Mimi labda Irene niongeze neno hapa. Yaani tuwe na wivu wa kumsogelea Mungu, wa kumpenda Mungu, yaani ujae ndani yetu. Hapa ile andiko linasema, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ni Mithali hiyo 31 30. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke amchaye Bwana au bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ina maana tukiwa na wivu wa Bwana mambo yetu yatakaa vizuri.
Sasa
Ina maana tukijitafuta kwenye hii mithali, unaweza ukajiuliza niko hapa, hapa sipo. Hapa kuna maneno yanasema wewe mwanamke, tunaongelea habari ya uvivu. Wanasema anafanana na merikebu. Merikebu ikienda ina mbio ka shwa shwa. Sasa leo mwanamke anayefanana na merikebu leo yupo? Umeongelea habari ya uvivu, umenirudisha. Mungu atusaidie Irene. Hebu tumalize.
Basi tutaingia kwenye maombi kwa uchache au kwa muda mfupi, lakini ni kama vile tunajikumbusha na kwa kuomba.
Amina. Amina.
Lakini hapo tunavyozianzisha, natamani ni kama vile mtu ambaye kuanzisha jambo atakao uliendeleza.
Amina.
Kwa hiyo hapa ni kama vile tunaanzisha, lakini tunatakiwa tuendelee. Kwa hiyo naomba mimi kwa ufupi sio na mtazamaji naye aombe kwa kifupi vile vile. Endelea kuomba jinsi Roho Mtakatifu anavyoendelea kukufunulia. Kwa hiyo tuombe Mungu atukumbushe sisi wanawake wajibu wetu, lakini pia roho ya uvivu itoke ndani yetu, atusaidie tusimame katika nafasi zetu. Tusiposimama katika nafasi zetu, Mungu huyu tutamwambia nini? Utamwambia wewe ulikuwa hapa duniani ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa kama hivi ile ambayo umekuambia usifanye hujafanya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya muda huu ambaye Mungu wa rehema ameweza kutukumbusha sisi wanawake wajibu wetu. Lakini Mungu yamkini Yesu Kristo hatujajua wala hatukumbuki. Mungu turehemu. Tunaomba toba, naomba rehema kwa ajili ya Yesu nafasi zetu ambazo hatujazifanyia kazi sawasawa jinsi ulivyokusudia. Ninaomba rehema katika eneo la maombi, katika eneo la kusoma neno, katika eneo la wajibu katika familia zetu. Mungu turehemu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu tusaidie, utukumbushe wajibu wetu sisi wanawake. Utukumbushe Bwana, utukumbushe Yesu Kristo, kwa sababu yamkini tumesahau. Yamkini kuna roho ya kukandamiza imeingia katika akili zetu, katika ufahamu zetu. Yamkini kuna roho ya uvivu ambayo imeingia imetukandamiza kila mahali. Mungu tusaidie. Ondoa hiyo roho ya uvivu katika eneo la maombi. Ondoa hiyo roho ya uvivu katika eneo la kusoma neno. Ondoa hiyo roho ya uvivu katika eneo la usafi, pia hata katika eneo la usafi katika malango yetu, katika familia zetu. Ondoa hiyo roho inayotukandamiza kokote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna hiyo roho ya uvivu imemkandamiza mama, anashindwa hata kunyanyua sauti, anashindwa kuomba hata kwa sauti. Anasema mimi siwezi kuomba kwa sauti. Msaidie aweze kunyanyua hicho kinywa, aweze kusema kwa sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho inayotukandamiza, hiyo roho inayotusababisha tusisikie neno na kulitenda, tunalikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo roho ya kidunia leo tukandamiza, tunaivua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tupe nguvu, tupe mamlaka Bwana Yesu Kristo, tusaidie Bwana, tufungue masikio, tusemeshe. Unaweza kusema na huyu mwanamke, unaweza kumwambia kabisa na kumpa kazi ya kufanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Iwe ni katika eneo la familia, iwe ni katika eneo la kanisa, kila mahali Mungu tusemeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa kila nguvu za giza, roho ya kurudi nyuma huyu mwanamke tunakataa. Tunaomba Mungu wa rehema amsogeze, aendelee, asonge mbele kutafuta neno lako ama kutafuta uso wako katika jina la Yesu. Huyo Yesu Kristo amemtuma kusema kitu katika eneo la walimu, umempa kazi ya kufundisha, lakini amekaa afundishi. Bwana Yesu msaidie akaweze kufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu asante kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Umsaidie Bwana akapate nguvu kwa upya tena huyu mwanamke, akapate Mungu wa rehema ujasiri kwa upya, akapate Mungu wa rehema kutenda kwa upya, akapate kuinuka kwa upya katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu tunaomba nguvu yako, nguvu yako Yesu Kristo ikakae katika kinywa chetu kama Mungu alivyotuambia katika Yeremia 5:14b. Umesema, tazama nimefanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto na watu hawa kuwa kuni nao moto huwala. Achilia haya maneno katika vinywa vyetu, achilia huo moto katika vinywa vyetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini Mungu yamkini anafundisha lakini hawajamuelewa, hawajamsikia. Mpe mamlaka katika kinywa chake ili waweze kumsikia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu. Kwa ufupi tunaamini hakika Yesu kwa mahali hapa umesikia maombi haya. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina. Wewe pia Mungu akubariki.
Tunakushukuru mtazamaji kuwa pamoja nasi kwenye kipindi chetu cha habari ya wajibu wa mwanamke. Mwanamke Kristu au mwanamke yoyote, wajibu wako. Una wajibu wewe kama wewe, kabla ya kwenda kwa baba, watoto, kanisa, taifa na jamii huko, wewe kama wewe. Haya mambo usipokuwa nayo, ujue hata kule utashindwa.
Utashindwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tujue wajibu wetu, tutambue, tufanyie kazi.
Amina.
Ni kuombe mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupokea mambo mazuri toka Chumba cha Siri. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Hilo eneo nalo la kuombea, kwa sababu kila siku wanaomba lakini hawasubscribe.
Mwenzangu Wanasahau.
Wanasahau.
Kwa kweli Amina na wewe pia.
Mungu akubariki sana. Amen.